Zanzibar oye!
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wageni wetu marais kutoka Kenya, Somalia, Burundi, Komoro, DRC, Zambia na Namibia, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu mliopo, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waheshimiwa viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa, Waheshimiwa mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana.
Zanzibar oye!
Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria kilele cha maadhimisho ya kutimiza miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hakika tuna kila sababu ya kuadhimisha siku hii ambayo wananchi chini ya uongozi wa waasisi wa taifa letu marehemu Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume walipochukua hatua ya kuziunganisha iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na kuwa taifa moja la Tanzania. Hatua hiyo ya waasisi wa taifa letu ilikuwa na dhamira ya kuimarisha udugu wetu wa kihistoria na wa damu wa wananchi wa sehemu hizi mbili za nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tukiwa tunaadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ambayo nchi yetu imeyapata katika sekta mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi na huduma za jamii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kupata sifa na heshima kubwa kimataifa kutokana na muungano wetu, na tumekuwa nchi ya kupigiwa mfano kwa kudumu kwa muungano wetu huku tukiwa na amani, umoja na mshikamano. Nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa viongozi wetu wa awamu zilizopita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada zao za kudumisha na kuendeleza malengo ya Muungano wa Tanzania na kuzifanyia kazi changamoto za muungano kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa hili. Ni jambo la faraja na la kutia moyo na kujipongeza kuona kuwa mambo mengi ambayo yaliangaliwa kama changamoto za muungano yameshapatiwa ufumbuzi na machache yaliyobaki yapo katika hatua mbalimbali za kupatiwa ufumbuzi. Kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, tunawaahidi Watanzania wenzetu tutaendelea kuwa waumini wa dhati wa muungano wetu na tutahakikisha unadumu, unaendelea na unazidi kuimarika kwa faida ya kizazi cha sasa na wale watakaokuja baada yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, napenda nimalizie salamu zangu kwa kuwapongeza Watanzania wenzangu kwa mafanikio ambayo nchi yetu imeyapata katika sekta zote za maendeleo ya uchumi na huduma za jamii ndani ya kipindi cha miaka 60 ya muungano wetu. Nachukua fursa hii kupongeza maandalizi mazuri ya sherehe hizi za kutimia miaka 60 ya muungano tokea hatua za awali kwa shughuli mbalimbali zilizopangwa hadi leo tunapofikia kilele kwa mafanikio makubwa. Shukrani nyingi nazitoa kwenu wananchi na wageni wetu waalikwa kwa kuja kuungana na Mheshimiwa Rais katika siku hii muhimu na adhimu kwa taifa letu. Baada ya salamu hizi fupi, sasa kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uzungumze na hadhara hii.
Kwa heshima na taadhima.